Kilimo shujaa alizeti, shujaa kwa mtama, shujaa kwa kilimo, shujaa kina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Kwa kilimo alizeti, kwa kilimo cha karanga, kwa kilimo kwa mtama wa kilimo.
Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wa chakula kata yetu ya Kibakwe, kwa kilimo wa kijiji Tumile wa kilimo shujaa wote, mama shujaa.
Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Wakina mama wote mama shujaa.
Kwa kilimo alizeti, kwa kilimo cha karanga, kwa kilimo kwa mtama wa kilimo.
Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wa chakula kata yetu ya Kibakwe, kwa kilimo wa kijiji Tumile wa kilimo shujaa wa chakula.
Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Naam, penzi mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi chetu hiki cha shindano la Mama Shujaa wa Chakula. Na leo ni siku yetu ya pili. Jana ilikuwa ni siku ambayo ya ufunguzi kama ulivyoona, na leo ni siku ya pili ambapo wana kijiji sasa hawa mama shujaa hawa wa chakula wataanza kwa kujiandikisha majina yao kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu sasa wameshakuwa wanakijiji kamili, lazima uandikishe jina lako. Na baada ya kuandikisha majina yao watatoka hapo kwenda kutembea sehemu mbalimbali za kijiji hiki cha Engoik. Hapa ninapozungumza na wewe ni Monduli Juu hapa, hali ya hewa ni baridi kweli kweli, na ndio maana nimejitundika hili, lakini bado natetemeka. Watatembelea sehemu mbalimbali na nimejuzwa tu kwamba watatembelea katika zahanati iliyokuwepo hapa kijijini, lakini pia watapata muda wa kutembelea kituo cha polisi cha hapa. Alafu wakishamaliza mzunguko huo watajumuika na wenyeji wao kupata chakula cha mchana. Hii itakuwa kwenye mida ya saa saba, saa saba hii. Kwa hiyo watazunguka kwenye milima hii, watashuka chini huko. Kama kuna nyumba zingine zitakuwa na ng'ombe tutaziona kwa wenyeji wao hawa. Lakini fursa kubwa ama nafasi kubwa watakayoipata ni kutembelea zahanati na kituo cha polisi. Karibu Engoik, ni sehemu nzuri mno. Monduli Juu hapa. Hali ya hewa kama nilivyokuambia mwanzo ni baridi, lakini baridi hii inapenya taratibu, si baridi ya kugasia gasia watu. Na watu wangu wote niliokuwa nao kutoka Dar es Salaam wamefurahia hali hii ya hewa. Hakika watu wanaishi vizuri hapa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Wakina mama, karibuni sana. Habari ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kwa wale wakina mama, shikamoni wakina mama. Basi nitumie fursa hii tena kwa siku ya leo niwakaribishe katika kijiji changu cha Engoik. Karibuni sana.
Asante.
Naamini wote mmeamka salama.
Salama, tunashukuru.
Poleni na ubaridi wa Monduli.
Asante. Kawaida.
Sawa sawa. Mmeshakuwa wenyeji?
Lakini naamini leo ndio mtakuwa wenyeji na tutawatembeza kwenye mazingira, si ndio? Basi nisipoteze muda, nitumie tena fursa hii kuwakaribisha katika ofisi ya kijiji cha Enguiki.
Asante.
Kwa kawaida mgeni anapokuja kuna utaratibu ya serikali kwamba mgeni anapokuja anaingia ofisi ya kijiji, alafu kuna kitabu cha kusaini ili basi tuweze kujua kwamba tuna wageni. Kwa hiyo tungependa na sisi tutumie nafasi hiyo, utaratibu wa serikali, ili basi tujue kwamba kuna wageni ambao wanaishi kwa muda wa siku 21 ndani ya kijiji chetu. Karibuni sana.
Asante.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Si mnaona eh? Kwa upande huu utaandika tarehe, alafu first name utaandika jina lako kwenye nafasi hii. Alafu namba utaandika namba yako ya simu kwenye hii peji. Alafu sasa kwenye ndio utaandika sasa Mama Shujaa. Alafu utaandika mkoa ulipotoka. Yeah, alafu hapa sasa ndio una sign. Alafu hapa kwenye road usiandike nimetoka, andika tu mkoa. Andika tu Mama Shujaa mkoa Arusha. Tumeelewana eh? Karibuni sana. Nafikiri sasa hii kitabu ndio inawasajili sasa mwe wana kijiji kwa muda siku 21. Kwa hiyo tunaanza. Yeah.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Nafikiri tumemaliza eh? Kila mtu amejiandikisha katika kitabu hiki, si ndio jamani? Kwa hiyo naamini sasa mmeshakuwa ni wanakijiji siku 21. Sawa sawa. La mwisho sasa tumemaliza, tutakwenda sasa kutembelea katika sehemu zetu za taasisi. Kwa hiyo tukitoka hapa tutakwenda kutembelea maeneo ya taasisi tu. Mimi nafikiri tumemaliza.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Jamani, habari zenu? Aisee za kwenu.
Habari mwalimu.
Karibuni sana. Asante.
Asante.
Karibuni, karibuni jamani. Karibuni sana. Jamani, mjisikie mmefika hapa, ni shuleni, ni shule ya msingi Enguiki. Jamani, tunawakaribisha sana. Yaani karibuni, karibuni sana. Basi tunaomba kidogo tutembee, niwaelekeze kidogo shule yetu ilivyo, angalau tukimuona hata madarasa, tuanzie hata darasa la 7 hapa. Tuzunguke kidogo muone angalau mazingira. Haya, karibuni basi. Haya. Hawa ni darasa la kwanza. Kwa hiyo darasa la kwanza. Ukitoka hapa hivi darasa la kwanza, ukiingia hapa hizi ni ofisi za walimu. Kwa hiyo ziko ofisi mbili, ofisi hii hapa na ofisi hii hapo. Kwa hizi ni ofisi zetu. Kwa hizi ni ofisi za walimu. Ehe. Tukienda kidogo tena utakuta darasa lingine. Kwa hiyo mazingira yetu ndo haya, tuendelee bado. Bado kidogo pakubwa kubwa.
Najitahidi.
Ukifika hapa hili ni darasa la tatu. Darasa la tatu. Darasa la tatu, pamoja na kwamba ona madarasa yetu kidogo yamechakachaka, ni ya muda mrefu. Ni ya muda mrefu hii shule. Kweli eh? Ni ya muda mrefu kwa kweli. Kweli eh? Haya, kwaherini eh? Ngoja tunatembea na wageni kidogo.
Jamani, mbona mmekasirika?
Wakaribisheni basi wageni jamani, waambie karibuni.
Mamangu, naomba maji haya. Naye ampe majibu. Haya, kunywa.
Hayana chumvi chumvi eh? Fresh kabisa. Ah, yanatoka chemchemu huko juu. Kuna chemchemu huko juu yanatoka. Haya. Mimi naitwa Mwalimu Kesi, nafundisha shule hii ya msingi Enguiki. Jamani, tunawakaribisha sana, nawakaribisha tena. Kama tulivyoona tumeshazunguka, tumeona mazingira na natumaini mmefurahia. Mmefurahia sana eh? Sawa, asante. Shule yetu hii ina jumla ya wanafunzi 602. Vile vile tuna walimu 16. Pia ukiangalia kwa kweli changamoto bado zipo, pamoja na kwamba pia tuna mafanikio, tunafanya vizuri kwenye mitihani pia, tunafaulisha angalau. Kweli tunajitahidi.
Upa hongera mwalimu, madawati ni mazuri.
Asante sana, asante, asanteni. Asante.
Hongereni sana. Naomba msikate tamaa. Naombeni msiwache watoto hawa wakiwa peke yao, hawezi kusoma peke yao wakaelewa.
Sawa sawa.
Nyie ndio mnayetengeneza rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa awamu ya 6.
Sawa.
Kwa hiyo hongereni sana.
Asante, tunashukuru na tutajitahidi kwa kweli. Tutajitahidi. Asanteni, poleni na nyie pia. Haya haya. Asante.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Taifa.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo,
haki tupate.
Wakulima wanawake, kwa pamoja tunapaza sauti. Tunasema tunataka miundombinu rafiki,
Tunataka pembejeo
wakati, tunataka na masoko ya uhakika.
Haki ya kumiliki ardhi
ni yetu.
Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Karibuni. Mimi ni mganga kiongozi, naitwa Raeli Mrema. Tulikuwa 8, lakini kutokana na uhaba wa watumishi kwenye vituo vingine wakahamishwa, kwa hiyo tukabaki watu 5. Zahanati hii ya kijiji inaitwa zahanati ya Monduli Juu. Zahanati hii ilifunguliwa rasmi mwaka 1973 na kituo hiki kinamilikiwa na serikali. Tuko watumishi 5. Wakina mama wengi walikuwa wanajifungulia nyumbani kwa sababu ya mila na desturi, lakini saa nyingine na hapa kwenye jengo hili kulikuwa finyu sana. Lakini sasa hivi wakina mama tunapata wakina mama wanaokuja kujifungua. Hata mama akigundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi haambiwi tena nenda labda hospitali ya wilaya fanya hivi, hapana. Anapata huduma zote hapa. Asante. Changamoto zipo. Kituo kama kituo kina watumishi 5, lakini hatuna nyumba za watumishi. Hiyo inakuwa ni shida.
Haswa kwa wagonjwa wanaokuja usiku baada ya muda wa kazi. Inabidi mgonjwa akamtafute mtumishi aliko huko aliko. Lakini kungekuwa na nyumba za watumishi ingekuwa ni rahisi, mgonjwa anajua kwa fulani ni pale, anaenda kumfuata na kuja kupata huduma.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Taifa.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo,
haki tupate.
Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti, tunasema tunataka miundombinu rafiki
Tunataka pembejeo.
wakati, tunataka na masoko ya uhakika
Haki ya kumiliki ardhi.
ni yetu.
Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Karibuni akina mama. Mimi naitwa Rashid Mohamed, ni mkuu wa kituo cha polisi Monduli Juu. Nafurahi ujio wenu, muwe na amani. Kazi yangu kuhakikisha amani inapatikana, sio kwenu tu, kwa watu wote. Kwa hiyo amani, ulinzi upo wa kutosha kwa siku zote mtakaokaa hapa Monduli Juu. Huku ni hakuna shida kote, ni amani inapatikana kwa kutosha. Tunashirikiana vizuri na viongozi wangu, mwenyekiti, watendaji pia na walimu pia. Shida iliyokuwepo ni utoro wa wanafunzi, lakini tunaishughulikia. Sasa hivi wameanza kurudi mashuleni wengi tu. Changamoto za huku ni hali ya maji, kama mnavyoona hali ya maji ndio changamoto kubwa. Mazao ya huku wanaolima ni ngano na maharage, mazao ya biashara. Hakuna pamba huku wala korosho. Kuna watu kwa hiyo karibu mjisikie na amani kabisa. Nadhani nimetoka mikoa mbalimbali kutembelea Monduli Juu, na mimi nafarijika sana kupata ugeni huu. Asante sana. Karibuni sana Monduli Juu. Sawa sawa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Taifa.
Haya, sasa hizi tena mimi ndio nimerudi tena mwenzangu.
Sasa
Haya, mambo ya chakula vipi?
bado.
Bado kuendelea kupika eh? Lakini watoto umeshapikia. Sasa kama cha kwetu bado, basi wenzetu jikoni tukaanze kupika. Eh. Haya mwenzangu, ndio umebandika chakula saa hizi? Ndio cha mchana au cha jioni?
Ya mchana.
Watoto ndio wanategemea watakula hicho hicho. Hawatakiwahi. Na wewe nakuwekea. Asante.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Taifa.
Tukafanye chapuchapu ili basi tunaaga tuwahi muda waliotuambia. Muda ambao umekubalika sasa. Unarudi saa hizi? Haya. Sasa baadaye sasa. Haya. Ngoja kwani nikawahi kambini huko. Haya. Hodi wenyewe.
Dada mpo? Mpo. Mnaendeleaje jamani? Eti eh? Habari za muda tangu tumeachana. Asante. Asante.
Kwa chakula, shujaa wanakina mama, shujaa kwa chakula, shujaa wa chakula, shujaa wa mtama, shujaa alizeti, shujaa kwa kilimo, shujaa kina mama,
Mungu Baba, naomba ubariki chakula, ubariki riziki ambayo nimeipata kwa siku ya leo, ubariki walioiandaa, ubariki na aliyekitafuta, nibariki na mimi mwenyewe niweze kukitumia kiwe niweze kupata nguvu za kukutumikia vyema. Amina. Na la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Taifa.
kwa chakula, shujaa wanakina mama, shujaa kwa chakula, shujaa wa chakula, shujaa wa mtama, shujaa alizeti, shujaa kwa kilimo, shujaa kina mama, shujaa kwa kilimo, shujaa alizeti, shujaa kwa mtama,
Hodi. Asante. Asante, pole na kazi. Haya, ndo sisi tumetoka huko ndo tumekuja kula.
Karibuni tule.
Asante.
kwa chakula, shujaa wanakina mama, shujaa kwa chakula, shujaa wa chakula, shujaa wa mtama, shujaa alizeti, shujaa kwa kilimo, shujaa kina mama,
Olenyo, tipika aji. Tipika aji. Ungenipa kijiko hapo.
Kwa kweli hapa tu mkiwekewa mradi wa maji, kwa kweli mtapanda ndizi, viazi.
Ndio.
Kwa kweli mtakuwa na ndizi nzuri, mtapika, mtakula.
Kweli.
Yaani nimependa hizi ndizi sana.
Ni nzuri. Na mimi napenda sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Taifa.
Karibu unawe mikono.
Asante mwanangu.
Chakula kiko tayari.
Asante. Nashukuru.
Nawa. Nawa vizuri.
shujaa kwa chakula, shujaa wanakina mama, shujaa kwa chakula, shujaa wa chakula, shujaa wa mtama, shujaa alizeti, shujaa kwa kilimo, shujaa kina mama, shujaa kwa kilimo, shujaa alizeti, shujaa kwa mtama, shujaa kwa kilimo, shujaa kina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Kwa kilimo, shujaa alizeti, kwa kilimo, cha karanga, kwa kilimo, kwa mtama wa kilimo, Wakina mama wote, mama shujaa.
Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wakina mama wote, mama shujaa.
Wa chakula kata yetu ya Kibakwe, kwa kilimo, wa kijiji.
Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Taifa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu ndugu mgeni JB.
Haya, Mama Christina, ushakuwa mwenyeji eh?
Bei. Mwenyeji kabisa, karibu tupo, karibu kiti.
Haya, asante sana. Naam. Vipi siku yako leo?
Safi.
Naona sana tena naendelea na shughuli vizuri sana.
Umefurahia? Kweli?
Kweli kabisa.
Umejifunza nini leo?
Kwa leo kwanza kabisa nimejifunza jinsi ya uchimbaji wa kisima muda wa miezi 3, halafu hayo maji yanavutwa kwa kutumia umeme.
Ndio. Okay.
Waya ikiwa imepita kwa chini.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na utakaporudi kule Musoma utafanya nini tofauti na ulivyokuwa unafanya zamani? Labda.
Yaani nikishafika kule Musoma itabidi na mimi niwaeleze au niwape taarifa ya somo nililopata huku
Ndio.
kwenye kijiji cha
Engwiki. Engwiki.
Engwiki
Monduli Juu.
Monduli Juu.
Ndio.
Ndio.
Yeah. Na pia vipi utawafundisha wenzako wa kule namna ya vitu ulivyojifunza huko?
Itabidi niwafundishe mambo mengi. Kwanza usafi, umwagiliaji wa maua, kufagia mabanda ya mbuzi, kukamua maziwa ya mbuzi wa maziwa wa kisasa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sawa.
Now, Mama Christina huyo kutoka Musoma anakwambia amejifunza mambo mengi sana, na akirudi huko Musoma, mnaponiangalia, tegemeeni mwalimu wenu mpya huyu. Ameniahidi atafanya mengi mazuri. Asante sana. Kutoka Enguiki, naitwa Jacob Steven. Tuko Monduli Juu huku baridi na puliza, lakini tuna enjoy. Si unafurahia baridi ya huku?
Tena sana, tena sana.
Baridi ya huku na ya Musoma tofauti yake nini?
Hii ya huku ni kali mno. Yaani kali mno mno. Mpaka unaoga maji ya moto.
Mama Christina huyo kutoka Musoma yuko Enguiki huku Monduli Juu. Asante sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Akina mama, siku yenu ilikuwaje leo? Kweli? Mbona wengine mmenuna nuna? Haya, sasa kesho kuna mgeni. Mnamjua nani? Kesho ni siku muhimu sana kwenu. Tuna mgeni naibu waziri wa kilimo, waziri wenu. Sasa nyinyi si mama shujaa wa chakula nyinyi. Kesho mtakuwa na kazi hizi. Mgeni atakaa na nyinyi, ataongea na nyinyi, mtatoa mapendekezo yenu, alafu atayasikiliza. Nataka serikali wafanyie nini. Lakini baada ya hapo nyinyi mtakuwa mmefanya kazi ya kumpikia ili ale, kwa sababu atakula na nyinyi. Sasa mimi huko nimesema nyinyi ndio mama shujaa. Mama shujaa sio kulima tu na kupika, sio mkoroge koroge nyinyi.
Kupika tunaweza.
Msintie aibu nyinyi. Sasa kesho tunong'onezane hapa. Kesho mtakuwa na kazi mbili mkitoka hapa. Mnaenda kuandika mapendekezo yenu kwenye karatasi. Sawa? Alafu mnaandika pia mahitaji yenu, mnataka mpike nini. Si ndio? Sijui ndizi, sijui utumbo kidogo, sijui nyama za kuchoma, lakini mjue kupika. Hivyo mnavyoandika mjue kuvipika. Mkinitia aibu mimi naondoka zangu. Wapenzi watazamaji, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Kutoka hapa Enguiki Monduli Juu, ni mimi mtangazaji wako Jacob Steven, bonge la bwana. Mama shujaa wa chakula. Umewasikia. 12:30 kesho tukutane tena hapa hapa ITV.